Sasa tupo na Miss World Tanzania. Tumetoka kuongea na Miss Tanzania, lakini sasa hivi ni Miss World Tanzania. Tofautishe hivyo vyeo viwili. Madam, habari?
Safi, mambo poa kabisa.
Mzima. Niseme hongera kwa kuwepo hapa.
Asante, nashukuru.
Na unahisi labda kupitia tamasha hili ambalo limefanyika leo, labda umuhimu wake ni upi haswa kwa vijana? Tudili kwanza na vijana.
Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa sababu unajua katika vijana kuna makundi ya vijana ambao hawana aina yoyote ya ulemavu na kuna vijana wengine wana aina fulani ya ulemavu. Ukiachana tu na kuwa mtu una usikivu hafifu, kuna ulemavu wa macho, kuna ulemavu wa mwili, viungo, ulemavu wa aina tofauti. Kwa hiyo kitu kama hiki kinawakumbusha vijana ambao wana aina fulani ya ulemavu kwamba bado kuna fursa za kwao, bado kuna fursa na wanaweza kufanya vitu vikubwa kupitia majukwaa mbalimbali ikiwepo jukwaa hili la sanaa. Kwa hiyo vijana ambao wapo huko na wana yoyote ya ulemavu wanapaswa kutambua umuhimu wao katika jamii, bado upo sana. Na tunashukuru Mungu hiki kitu kimefanyika Tanzania. Kwa hiyo inakuwa mfano mzuri sana kwa kwamba yani Watanzania unajua wengi bado hawana confidence ya kujiamini. Kwa hiyo mpaka shindano limeamua kufanyika Tanzania, ujue kwamba yani imeshushwa, Mungu ameleta kuonyesha hili jambo.
Kabisa. Labda wengine wanataka kufahamu Miss World Tanzania ni kitu gani? Washazoea kusikia Miss Tanzania, Miss World Tanzania. Anafanya kazi gani? Anahusika na nini?
Miss World Tanzania ni mtu anayewakilisha mashindano ya dunia yanaitwa Miss World. Kwa hiyo mtu anayetoka Tanzania anawakilisha katika Miss World ndio tunamuita Miss World Tanzania. Mimi ni Miss World Tanzania 2021, kwamba nawakilisha mwaka huu na tunaenda Puerto Rico, itafanyika Disemba, japokuwa tunaenda kuanzia mwezi wa 11 kambini. Na ukiachana na umiss, mimi nimesoma inaitwa Bachelor of Science in Prosthetics and Orthotics, yani ina deal na kutengeneza viungo bandia, na pia na project yangu kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu. Ilikuwa mwanzoni nilikuwa naifanya Same, katika wilaya Same, lakini unakuta watu wanakupigia simu, unagundua watu wako wengi hata zaidi ya Same. Kwa hiyo imekuwa ni kama Tanzania nzima nasaidia katika kutoa viungo bandia na sio vifaa tiba tu, hata huduma za kiafya kwa watu wenye ulemavu na elimu ya vitu hivyo.
Nafasi hii ya kwenda kushiriki Miss World huaga inadondoka kwa nani?
Kwa kawaida nafasi ya Miss, kuna Miss Tanzania na Miss World, ndio. Unaweza ukawa Miss Tanzania lakini usiwe mwakilishi katika mashindano ya dunia. Hayo ni maamuzi ya watu wanaoandaa shindano husika. Na unaweza ukawa ni Miss Tanzania lakini usiwe Miss World. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi huwa Miss Tanzania ndo anakuwa Miss World, lakini kuna sababu mbalimbali huwa zikitokea, inawezekana hata yule mshindi wa pili au mshindi wa tatu, hata wa nne au wa tano anaweza akawa mshiriki na mwakilishi kutoka hiyo nchi katika mashindano ya dunia.
Mwingine labda kuna mtu anagombania umisi somewhere, anahitaji aachane na Miss Tanzania lakini aende moja kwa moja kwenye Miss World, anataka vigezo. Labda unaweza kutugusia vigezo kadhaa.
Sasa lazima upitie katika mashindano ya Miss Tanzania ili aweze kupatikana mtu katika mashindano ya Miss World. Yaani hiyo ni lazima, hamna namna ya kukimbia, kwa sababu Miss World Tanzania anapatikana katika ile top 5. Kwa hiyo huwezi kusema eti moja kwa moja mimi nataka kwenda kushiriki Miss World alafu hujapitia kwenye mashindano ya Miss Tanzania, hiyo haipo.
Kwa hata kama mtu ambaye hana vigezo vya kuwa Miss Tanzania lakini ana vigezo vya kuwa Miss World, ana uwezo wa kuwa Miss World.
Yeah. Hapana, lazima upitie katika mashindano ya nchi. Unajua, unless ingekuwa kitu kinafanyika online kwamba wanatafuta washiriki online, hapo sawa, lakini sheria na kanuni za Tanzania lazima ifanyike mashindano ya Miss Tanzania, watafute washindi. Ukitoka pale mshindi ndio unachaguliwa moja kwa moja kwenda kwenye Miss World.
Sawa sawa. Tukia tena kwa vijana katika tamasha hili, hususan kwa hawa watu ambao wenye matatizo ya kutosikia vizuri.
Yes.
Je, ni sehemu gani nyingine ya ulemavu ambao unahisi tukiigusa na kuipa support itakuwa na tija kubwa hasa katika upande wa fashion na Miss?
Okay, kwa Kiingereza anaita physical disability. Ule ulemavu ambao mtu ukimuona unaona kabisa huyu labda mguu wake umepinda au umevunjika au mkono au kibiongo au mgongo, umeelewa? Ile ni aina ya ulemavu ambayo kwa kweli inawafanya watu, kwanza kikubwa ni kujiamini. Halafu watu wamepata kama inakuwa kama mtu anakuwa hopeless. Ndio maana unakuta watu wengi wako njiani wanaombaomba. Sio sawa kusema hivyo, lakini Mara nyingi watu unaoona wanaombaomba njiani ni wale ambao wana aina hiyo ya ulemavu, ulemavu wa kiungo cha mwili, unaona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni sekta nyingine ambayo inatakiwa iangaliwe sana, kwa sababu ulemavu wa viungo vya binadamu ndio vingi vinamsaidia katika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asipoweza kufanya hivyo, na shughuli nyingi tunazofanya lazima umove, yani uondoke hapo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo natamani sana iangaliwe. Hata mashindano kama haya, moja, unaweza ukafanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa viungo. Kitu cha pili, kwa mfano unaangalia watu huwa wanaigiza kama mtu mlemavu. Yaani mtu ni mzima afu ndo anaigiza kama mlemavu. Zile ni fursa ambazo zinatakiwa zipewe kwa vijana ambao tayari ni walemavu, kuliko kumuigiza mtu ambaye hujui experience zake, anajisikiaje. Kwa moja kwa moja ni vizuri kumpa mtu anaye deserve, ambaye ni mtu mwenye ulemavu. Yeah.
Katika mashindano toka uanze kushiriki Miss whatever, ushakutana na walemavu?
Sana sana. Mimi nimesoma viungo bandia. Viungo bandia ni kwa ajili ya kutengenezea watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na nimesoma miaka 4. Kwa hiyo hata ufanyaje lazima utawahudumia watu wenye ulemavu, na kila siku katika maisha yangu nakutana nao kwa sababu ndio kitu ambacho nafanya kazini.
Miss hii Miss Tanzania ambayo ukapata nafasi ya kwenda kuwa Miss World Tanzania, ushakutana na mlemavu katika kushiriki?
Katika mashindano ya Miss Tanzania hapana. Nawashauri na wakumbusha, najua mnajua kwamba kikubwa kabisa kinachohitajika ni kujiamini katika kila kitu ambacho unakifanya. Uwe kijana mwenye ulemavu, uwe kijana ambaye hauna ulemavu. Unajua ulemavu kuna hata unaweza ukawa hauonekani lakini una aina yako ya ulemavu fulani ambayo ndio inakuzuia kufanya vitu fulani. Kwa hiyo ujiamini. Yaani haijalishi una kitu gani, una nini, yani jiamini katika ndoto zako na uzishughulikie, uzipambanie. Hiko ni kikubwa naweza kuwashauri vijana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante.